Hali ya Mwanjale hamkuitengeneza na mngeikuta kesi katika mila, na ndio maana mnakufa maisha, kwa sababu mila hamjaitengeneza. Wana Mwanjale mnakufa, mmebumburuka wakati mmekucha.
Sana.
Umesikia? Sasa kuanzia saizi baba zako hawa ni sawa, uko masomoni, lakini uangalie sana maajabu. Yuko baba yake huyu ndio anatisha sana, angeshika uchifu, lakini hastahili, hastahili, sio chake huyu hapa.
Hili ni tukio la kumsimika chifu mpya katika kijiji cha Mboyo, ambapo wananchi kutoka vijiji viwili, yaani kijiji cha Ikuti kata ya Ikuti na kijiji cha Mboyo kata ya Lupepo, wamekusanyika pamoja kwa ajili ya kufanikisha suala hilo.
Tuna ajenda moja yetu tu ambayo tumeitiana hapa kwa ajili ya mkusanyiko wa kwa Mwanjale hapa. Tuna ajenda moja ya kumchagua chifu wa Mwanjale ambaye ni Nyika.
Aidha, viongozi wa kichifu maakida wameeleza wazi taratibu za uteuzi wa chifu mpya anaingia madarakani. Uteuzi huo ulifanyika ambapo ukoo wa Mwanjale ulipendekeza chifu ambaye ndiye mwenye kushika madaraka hayo bila kujali umri, elimu wala ukubwa, bali taratibu za kichifu.
Uchifu hatuchagui, ila kuna utaratibu, nyumba gani inashika uchifu. Sawa? Tufuate mlolongo. Je, watoto wa Mwanjale wamekufa wengine, aliyebaki kuwa mkubwa katika Mwanjale ni nani? Ndio sisi tumpigie kura kusema amepita, kwa sababu tuna taratibu zake. Haijalishi mwili, haijalishi unene, haijalishi nini, elimu. Tunaangalia mili nasemaje. Sawa? Sasa hatupigi kura kama CCM na Chadema. Tunachagua sisi maliwali. Tunajua nyumba kubwa wana Mwanjale, tunawauliza ambaye ni nyumba kubwa mnayoifahamu nyinyi nipi, mtuonyeshe aliyebaki, awe mjukuu, awe mtoto, awe nani. Ndio tunataka tufuate maliwali wenu kuwa huyu ndio kiongozi, sisi tunalizia kama maliwali.
Huyu ndio nimemtoa kama mimi ni babao mdogo niliyebaki. Sasa huyu ndio tumemsimika kama ni chifu, bado yuko masomoni. Baada ya masomo anaweza akashika madaraka yake. Sasa tumemweka mlinzi ambaye atakuwa kumsima, atashika kijiti chake.
Mimi kwa maono ya kifumu tunaangalia mambo ya kifumu sana, tunakwenda kwenye sayansi. Huyu kijana lakini yawezekana nuru yake inawaka. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu ni mjukuu, ni mtoto wa nani?
Wa mjukuu wa David.
Eh? Mtoto wa nani?
Smart.
Wa Smart. Angekuwa Smart angeshika uchifu.
Angeshika babake.
Angeshika babake. Babake ambaye baada ya kufa
Ashika mtoto.
anashika mtoto. Maliwali, mnasemaje? Huyu ndio chifu wenu? Tunamkubali? Tunabariki Mwanjale kweli, imetuchagulia mtu anayefaa au hafai? Anafaa. Na mimi sitakusaliti. Sawa? Kwa kila jambo. Sawa? Umma huu wote wameacha shughuli nyingi. Hali ya Mwanjale hamkuitengeneza na mngeikuta kesi katika mila. Na ndio maana mnakufa maisha, kwa sababu mila hamjaitengeneza. Wana Mwanjale mnakufa.
Sana.
Mmebumbuluka wakati mmekucha. Umesikia? Sasa kuanzia saizi baba zako hawa ni sawa, uko masomoni. Lakini uangalie sana maajabu. Yuko baba yake huyu ndio anatisha sana, angeshika uchifu. Lakini hastahili. Hastahili. Sio chake. Huyu hapa.
Kwanza kabisa niseme asanteni kwa kujitoa kwenu, kusimamisha shughuli zenu, kusimamisha baadhi ya mambo yenu, mambo muhimu ambayo labda pengine yangeingiza hata shilingi 1000, 2000, 3000 ya kusogeza maisha kwa siku, lakini mmesimamisha ili kuja kuungana na wazee wetu katika siku hii. Pia vile vile niseme poleni na asanteni sana katika purukushani hizo za kesi huko mahakamani, mara imeenda hivi imeenda hivi, kote huko ni hela inatoka. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na nitawatumikia, sitawaangusha.
Najisikia amani kwa umati huu kukusanyika kubadilisha kwa shughuli zao zote kulisimamisha letu hili. Mwanjale ni jina kubwa na uchifu wake upo kimila. Kwa mimi nashukuru tu kwa yote wazee mliojitokeza hapa. Sitakuwa na mengi ila sipendi kuangusha.
Tutakuwa pamoja mpaka nitakapokuja kumwachia kijiti kijana. Nadhani tutakuwa pamoja, sitaweza kuangusha.
Nasikia? Mimi hapa nipo hapa. Mimi ni waziri mkuu. Waziri mkuu ni mtu mkubwa sana mwenye cheo kikubwa sana. Kwa hiyo mniheshimu jamani. Waziri ndio mtendaji mkubwa sana. Ndio mimi hapa.
Huyu mtoto atasoma na Mungu amsaidie na rudiana. Haya yote haya wewe ndio utakayekaimu yote, kwamba hivi leo ambaye hakuwa na kuheshimu eneo hili mtoto aende akasome. Na sasa hivi huyu hapa tunavyoongea iko hewani. Wewe hapa linda maslahi. Utakapokuwa unaondoka kwenye shughuli zako, mheshimu sana huyu liwali, njoo na wewe hapa. Wewe na wewe unapokuwa unatoka unaenda sehemu, watu wasihangaike. Sio kutoka toka ovyo kwenda kufanya hivi. Mkae tu hata hivyo watu, ili watu wasihangaike. Kwa hiyo hata mnapokuwa mnaenda huko, Mungu atawabariki. Ukitoroka kule, hatakuwa na chini adhabu, utapata nusu. Unatoka pale, bwana moja mbili tatu, asante kama nitatoka. Mwache madaraka kwa nini? Sasa hivi uchifu ndio maana mkiangalia huko kote. Tuna vile pale, si tuangalie kuna runinga kule. Unaona wengine wameshika mikuki, nani wasema uchifu wa nani kule Mwanza kule mnaona. Kwa hiyo hii hali hakuna kitu kilichoharibika.
Une Jone Magidalena, ndi nkasi gwa chifu, nsyele nimwene. Ndaga mwisile, ndaga mwendile kumyangu, ndaga mwendile, ndaga kyala batulile, mushughulike masiku gose.
Ndaga.
Toka kitongoji cha Kikuyu, Chifu Kasambara. Mimi najua matazamio yangu, chifu mliochagua mmechagua kihalali, ila mliochagua huyu watoto wa Mwanjali mmechagua mtoto wenu kweli ni chifu kihalali na amechaguliwa kihalali.
Kwa jina naitwa Joseph Mwakilema Mwanjali kutoka Ikuti. Tunataka tuongelee kitu ambacho ni kitu kimoja, ni mtoto mdogo sana, lakini hapa ambapo alikusimika chifu hapa, anakutambulisha mbele za watu, anakupa uhosia uingie ndani ya moyo wako na uingie ndani ya msimamizi wako, kwamba huu umma huu umeubeba. Ni mtoto mdogo sana, lakini deeply ndani ya moyo wako umebeba mioyo yetu isihangaike.
Katika zoezi hili kulikuwa na salamu za mwenyekiti wa kijiji cha Mboyo, pia ambaye ni katibu wa mbunge jimbo la Rungwe CDE Meshak Po Mwalubanda.
Leo tumekuja katika ikulu ya chifu wetu Mwanjali Mboyo. Ikulu ya Chifu Mwanjali iko hapa Mboyo. Yaani Chifu Mwanjali lazima apishwe Mboyo. Na sisi kama serikali hatuna jukumu la kuingilia kimila kichifu. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kuwa tunawapa ulinzi wakati wa uchaguzi wa chifu. Kwanza kabisa ni washukuru mafubu wote na maakida wote kutoka pande ya Ikuti na pande ya Mboyo. Chifu Mwanjali wakati anatawala alitawala Ikuti na Mboyo. Niwashukuru sana watu wa Ikuti kwa kufika, maakida wote na mafubu kuja kumchagua chifu wetu leo hapa. Niwapongeze ukoo wa Mwanjali kwa kutuletea chifu na leo hii tumempata. Kwa mimi kama serikali ya kijiji hatuna sababu ya kuwashukuru. Uchaguzi huu umekwenda kwa amani na akatawale kwa amani. Sisi tunaamini chifu aliyopatikana hapa ndio chifu wa kweli, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri katika majukumu yako chifu. Lakini pia chifu ambaye pia unakwenda masomoni, sisi tunakutakia majukumu yako, na makamu wa chifu tunakutakia, waziri mkuu, mlinzi wa chifu aliyekuwa ametoa historia hapa, na mafubu wote na maakida wote mliopo hapa. Lakini pia wazee wangu wote na wananchi mliokuja kushuhudia jambo hili la kihistoria. Kwa hiyo tuna imani chifu wetu atakwenda kuongoza vizuri. Chifu aweze akaongoza vizuri pasipo sisi kumpa ushirikiano. Sisi mafubu ndo tukawe wa mbele sana kumpa ushirikiano chifu wetu. Kwa hiyo mimi kipekee niwashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, asante.